Kuna ex wako leo unaweza tamani urudi kwake?
Usijaribu kuniuliza hilo swali hewani.
Nimekuuliza tu,
Usijaribu kuniuliza hilo swali hewani kabisa.
nimekuuliza kuna ex wako mmoja ungependa mkutane na murudiane siku moja? Ndio najua umeoa na umeoa shemegi wangu ambaye nampenda. Mbela mwenyewe anajua nampenda sana sana.
Na ni mrembo sana.
So swali langu sio kizushi ama nini, kwa sababu wewe ubaya yako umeweka bibi yako katika hata mazungumzo ya redio, haufikirii. Nimekuuliza for radio conversation.
Eh. Mashemeji zangu wanasikiliza, babake anasikiliza Mbela saizi na mamake Mbela wanasikiliza hii redio.
Kuna nataka siku yote ukiwa hapa ndani wachukulie kama wasikilizaji, ndio utapata kufanya kazi vizuri.
Eh. Oh, okay. Okay, kama mtangazaji.
So kama wao ni wasikilizaji na wewe mtangazaji, kuna ex wako mmoja ungependa mkutane naye siku moja?
Eh. Ehe. Eh. Ah, kukutana.
Si kukutana tu, msababishe kabisa.
Eh. Ah, kusababisha. Una ubaba sana.
Mimi kunaye, mimi
Ah, mimi nikitoka huwa nimeenda. Kusema ukweli. Okay, acha niseme tu ukweli. Nami nikitoka huwa nimeenda.
kutoka unatoka, lakini kuna mengi ya kuwakumbuka nayo.
Hiyo sitakudanganya. Huwa nimeenda. Naweza kumbuka. Ah, naweza kumbuka.
Nawe we binadamu, nawe pia kujifanya hapa, unajifanya hapa Gabrieli malaika, unajifanya malaika Gabrieli hapa, unakumbuka, unajifanya malaika Gabrieli.
Nakumbuka mazuri. Ah, nakumbuka. Ah, sidanganyi. Ah, sidanganyi. Sijifanyi, sijifanyi, sijifanyi. Nakumbuka mengi mazuri. Sijifanyi. Ah, ah, si Malaika Gabrieli. Nakumbuka mengi mazuri.
Unajua nikwambie,
Lakini nayo nikienda ni tu ngeli ya kwamba yalifanyika na nilifurahia sana wakati ule, lakini nimetoka na nimeenda.
Mwakideu, kufanya kazi nawe ni ngumu. Kufanya kazi nawe ni ngumu sana.
Kwa nini ndugu yangu?
Ha?
Kwa nini?
Kwani mimi mke wangu asikizi?
Ama hii ndoa yangu inanifunga sana.
Hii ndoa yako umechukua ni kama wewe ndio umeoa, wewe ndio umetangulia kuoa.
Eh, eh, eh.
Yeah? Usije ukajifunika sana. Kuna ex wangu moja anaitwa Jena Umasauke.
Eh.
Oh! Tukiwa class 7 akiwa ananitoa ubikra kabisa.
Yesu wangu. Yesu wangu, come on now. Class 7.
Unajua sisi tulisoma tukiwa wakubwa sana. Na ile ilikuwa tu ni
Hii ndio wale mlikuwa mnapachika mimba class. Wala kwa mimi nalalamika hapa.
hapana, hii ni huko kitambo. We unakumbuka?
Katiba yako ulisoma ukiwa class 7 wewe?
We
Yaani Jalas ulisoma katiba kwa mara ya kwanza ukiwa class 7. Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Mwakideu, wacha nikwambie. Class 7 pale.
Mimi unajua ulisoma katiba mara ya kwanza lini wewe?
Wewe
Mimi mara ya kwanza lini unajua? Mungu mmoja wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Nidanganye nisikie.
Sikudanganyi, nasema ukweli. Kenya isikie. Way after high school.
Yeah.
Mungu mmoja. Sikudanganyi, Mungu mmoja.
Hata cha baba cha mama.
Mpaka nilipomaliza shule kabisa. Kabisa.
Mungu wangu, kumbe
Sijagusa hata kuiona, ngo. Hata kuiona. Hata kuigusa.
mimi kumbe nimelaaniwa. Kwa sababu sisi pale class yetu class 7 tayari tulikuwa tumechangamkia hizi vitu sana.
Nayo. Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Ukweli. Na tusidanganyane hapa.
Jena Auma Saoke.
Tusidanganyane hapa, sisi tumesoma tukiwa wakubwa. Watoto wa siku hizi ni wadogo sana jamani.
Ani wadogo.
Hata inaniumiza roho.
Hata wananishangaza nikiona hizi mimba mimba zinashikwa kila left, right and center.
Inaniumiza roho nikiona maswali kama hizi.
Ani wadogo wale.
Sisi mwili mtu mkubwa tunasoma na wamama. Unasoma na wamama.
Eh.
My friend.
Yes.
My friend.
Yes.
Siku hizi watoto wa primary ni wadogo sana, watoto wa secondary ni wadogo sana.
Yes. Yes. So Jane Auma Saoke alikuwa kamama yaani ni msichana mkubwa.
Mama kabisa. Mama kabisa, rafiki yangu, girlfriend wangu wa class pale.
Class 7.
Tena nilikuwa nimemwaminia sana, nilikuwa najua mimi nitamuoa.
Eh.
Nikiwa class 7 mimi nilikuwa nishajua nani ndio.
Atakuwa bibi yako. Jane Auma Saoke atakuwa bibi yako.
Yesu wangu.
Ah.
Sasa yeye ni mama wa watoto wanne, sijui ako wapi hata.
Eh. Eh.
Hata contacts tuliwachana, sijawahi sikia mambo ya Jane Auma Saoke.
Eh. Eh.
Jane Auma pale.
Lakini ulifurahia sana.
Tukiwa primary tulikuwa marafiki sana.
Huduma zake zilikupatia raha. Eh.
Tulikuwa marafiki. Tukiwa na Zedekiah Ondago na Boniface Maoro.
Eh. Eh. So what What do you do with a girl ukiwa class 7?
Si mnashika tu mkono, mnabadilishana ma pencil nini, unakuwa tu una protect.
Unafanya nini?
Unajua?
Then what?
Hivyo tu, yani girlfriend wako tena inakuwa ni kitu kizushi sana pale shuleni. Unatembea mawe zote kwa parade zimeandikwa jina yako. Mwakideu ni rafiki ya Rahma. Unaenda kwa nini? Kwa matawi ya mti. Unaona mtu ambaye hapendi uhusiano wenu ameandika kabisa Mwakideu na Mwajuma ni marafiki. Huh, my friend, unasema nini?
Tunaingia katika Rudisha Deni muda mfupi ujao.